Na mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, leo tupo viwanja hivi hapa vya Bomani ambapo mashindano ya TFS Kanda Kusini yanaenda kuanza leo, yanazinduliwa rasmi. Na kama unavyoona wachezaji wamejiandaa kabisa, wako na morali yote kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza, na tunatarajia hapa muda si mrefu mgeni rasmi atakuja kutufungulia mashindano haya. Nipo na makocha wa Kitunda FC, tutakayopiga naye story, yeye amejiandaaje, amepata fursa ya kuzindua mashindano haya. Yeye anazungumzia. Habari yako kocha?
Salama kwema.
Watazamaji wanatamani kujua kwa majina yako, unaitwa nani na timu ambayo pia unafundisha?
Kwa jina naitwa Mwalimu Nguzo, ni kocha wa Kitunda FC.
Kitunda FC. Bwana Kitunda FC tunaona mmekujia, mmepata bahati ya kujia kuzindua haya mashindano. Wewe kama kocha mmejipangaje na unatuahidi mashabiki wa Kitunda FC unawaahidi nini?
Cha kwanza tunajisikia vizuri, tuna furaha kwa maana kugawa nafasi hii ina maana ni heshima kwetu. Kwa tumejiandaa vizuri, basi watarajie tu mambo mazuri.
Leo katika pitch yetu unatumia mfumo gani katika kumkabili mpinzani wako?
Mfumo ni siri. Baada ya mechi ndo nakwambia nilikuwa natumia mfumo gani.
Bwana kocha anatuambia mfumo ni siri. Mimi nataka atubetie. Kuna watu wanatamani kubeti nje hapa. Tuambie leo unaondoka na ushindi wa goli ngapi?
Ni goli 2-0.
Bwana ni over 1. Leo kocha anatuambia ni over 1. Twende tukapiga story na kocha wa upande wa pili, kocha kutoka Darajani FC. Yeah.
Kwa jina naitwa David Shaw, nafundisha Darajani FC.
Darajani FC. Bwana leo tunaona ndo uzinduzi wa ligi yetu inaenda kuanza. Na mnyie kama Darajani FC mmepewa fursa kufungua ligi. Kwako wewe na benchi ya ufundi kijumla mmechukuliaje?
Kwa kwetu sisi na kwamba kupokea upokezi kwamba tunaanza ligi hii tumeona ni furaha kwa sababu tumejiandaa kwa muda mrefu na tupo vizuri. Kwa hiyo tunategemea tu tucheze vizuri kwa sababu mpira ni mchezo wa kiungwana. Tunategemea kile tulichokifanyia kazi kwenye mazoezi na tunavyojituma basi tuweze kufanya kitu uwanjani.
Bwana kocha Kitunda ambaye ameniambia leo anakupiga 5G. Wewe unamwambia nini?
Kawaida ujue 5G kwa Tanzania bado haijafika, na hata yeye inawezekana atumii simu ya 5G. Au sio, kwa sababu mtu anayetumia simu ya 5G anatakiwa awe na iPhone macho matatu na kuendelea. Kwa hiyo mimi namwambia tucheze mpira.
Sisi ambao tuna beti nje tunataka tuweke pesa zetu, unatuambia leo tunapata magoli mangapi hapa?
Ukiangalia forward zangu pale na wanyama wengine nimewaacha nje, zikipatikana 7 sio mbaya.
Bwana huku kuna 7G, yani hii itakuwa ule umoja wa mataifa fulani hivi watu matajiri duniani. Twende kwa subiri dakika 90 za mtanange huu afu tarudi kwako.